Mimi niongee na Mheshimiwa Rais kabisa kipekee.
Mm.
Yaani angekuwa ni mamangu akunizaa ningemwambia kwa urefu sana, labda kwa karibu sana.
Mm.
Akiona watu wa system, yani watu wa Baraza la Ulinzi na Usalama ama kamati, wanamwambia hawa wakina Lissu, wakina Mbowe, wakina Lema, mbona angekuwepo Magufuli wangefanya hivi?
Mhm. Mhm. Mhm.
Actually anatakiwa wafukuze wote kazi kwa sababu wamemwandamine, kwa sababu IGP ama mkurugenzi wa usalama wa taifa ama CDF anapokuwa mbele ya rais au mbele ya jinsia, anakuwa mbele ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio. Mhm.
Kwa hiyo any contributions ama any ideas kwamba hawa wanasema hivi, huyu Mbowe unamwambia asubiri asubiri, ndio maana unamwambia ingekuwa ni wakati wa Magufuli wangefanya hivi.
Mm.
Haya maneno wanaomwambia actually wametangulia kumdharau kabla hawa wanaoambia wamemdharau, wanamdharau.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana asijengewe hiyo, asijengewe force. Lakini kingine kitakachombeba ni haki na kazi njema, kwa sababu kuna hii concept kwamba 2025 wataangalia approval rate yake, wanaiongea kwenye system zao. CCM hawezi kuongea kitu bungeni ama kwenye ofisi zao hizo, wametoboka sana kuliko neti ya kuzuia mbu. Sisi tusijue kwamba, na ndio sababu utamsikia kila mara anasema ngoja nikaseme na chama changu, hata kwa masuala ambayo anatakiwa afanye maamuzi kama rais.
Ndio.
Kitakachombeba katika uchaguzi ama katika kazi yake na kitakachompa heshima ni matendo ya haki. Unajua matendo ya haki yatawaangusha maadui zako, yani yatawafanya maadui zako wanakuwa wiki. Yani Mama Samia anaweza akatengeneza political legitimacy Tanzania yote kubwa kuliko kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi ambaye ameshawahi kutokea, ili mradi tu akafahamu demandi na kiu ya wananchi. Sasa alisema mtu mmoja hapa, hao waliomzunguka hao waliomzunguka, na tatizo ni kubwa hii sasa kwamba kuna issue ya usalama, yaani kwamba watu waliofanya maovu makubwa sana katika mifumo ya jeshi la polisi na wapi Zanzibar na mainland huku wanahisi kama kutakuwepo na hatua yoyote ya CCM kutoka madarakani, na sisi bado tuko 50s, tuko 60s, 70s, bado tunaishi, hali itakuwaje?
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini hawafahamu kwamba ikiwa wakati wa kulipa utafika, ikiwa wakati wa majawabu ya Mungu itafika, rais anaweza akawa ni mtoto wa Magufuli afu akawaadhibu kwa matendo waliofanya wakati wa baba yake Magufuli akiwa rais.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo issue hapa ni kwenda kwenye rais apiganie, asimamie haki na asione aibu. Yaani hakuna udhaifu katika kuinua haki. Udhaifu upo tu katika kushusha haki, na ndio sababu kila hatua waliofanya kuizima haki walipata mashambulizi makubwa sana. Angalia kwa mfano issue ya Ngorongoro.
Mm.
Mshabaha hapa nimesikia anataja watu ambao wamepitisha.
Ndio.
Nimesikia karibu milioni ngapi?
Sasa hivi naelekea kwenye milioni 3, tuko milioni 2 sijui laki saba.
Angalia issue simple kama hiyo.
Mm.
Angalia issue ya Ngorongoro, watu mpaka sasa waliopitisha ni watu milioni 3. Yaani watu milioni 3 wanasema no, hii sio right way ya kufanya hili jambo. Awareness yake kwa maana yake kwanza awareness ya watu kwenye social media politics imekuwa ni kubwa sana.
Mm.
That's a meaning, sio?
Ndio.
Umesikia hapa Mshabaha anaongea watu walioingia kwenye space leo. Ametaja mpaka ile umri.
Mm. Ndio.
Sasa Maria, hapo tumesema walioingia kwenye space. Hatujasema watu walioshare Bluetooth.
Ndio.
Hatujashare watu ambao watarekodi.
Wako YouTube.
Asidanganywe na watu ambao wamesha compromise katika system yake wenye sura ya upinzani.
Ndio.
Yaani asidanganywe wakamwambia wao they can manage everything. No, ukitaka kumanage everything una manage justice and righteousness. Ukisha manage justice and righteousness, then utakuwa na huo upako, utakuwa na hiyo nguvu ambayo kimsingi huwezi kuitarajia. Wamwachie mwenyekiti.
Mm.
Huo ushahidi umedhalilisha.
Watazidi kuharibu.
Huo ushahidi umedhalilisha serikali kwa kiwango kikubwa sana.
Mm.
Na kimsingi ni kwamba hii liability, mwenyekiti akiachiwa, liability sio ya rais. Kwa sababu rais sio polisi.
Ndio. Mm.
Rais sio polisi. Rais sio nani. Rais alipelekewa taarifa, na kama alipelekewa taarifa na vyombo vyake, kimsingi Mbowe akiwa huru yeye adili na vyombo vyake. Adili na watu wakina Siro ambao walimpotosha, akatoka public akaongea vitu ambavyo havipo. Na ndio maana kama umenoti rais kwenye hatua yake ya sasa amekuwa very sensitive kuhusu swala mwenyekiti Mbowe.
Ndio.
Amejibu kwa hasira, liko mahakamani, acha mahakamani iamue. Lakini at least it's a good sense kwamba angalau amesema liko mahakamani, acha na mahakama iamue. Sasa mimi niseme tu kwamba tusikate tamaa Maria.
Ndio.
Safari hii haiishi kesho, na kama kuna mtu anafikiri safari ni ya kesho anakosea sana. Tusikate tamaa, watakaochoka wapokeze kijiti.
Kabisa.
Kukomboa nchi kwenye wakati huu ambapo CCM imepoteza approval rate kwa asilimia 70 almost, na tuna wakati mgumu sana. Tusikate tamaa, tuendelee kujitia matumaini, tuendelee kujipa moyo na kuifanya hii kazi kwa bidii. Mimi naamini ukombozi unakuja very soon. Ukombozi una, yani hiyo ni imani yangu kubwa sana kwamba hawa jamaa hawana mahali pa kushika tena. Itakuwa kama Zambia, itakuwa kama ilivyokuwa Ghana. Ukimuuliza Zambia, ulikuwa ukiuliza mawaziri na wabunge wa chama tawala, ulikuwa ukiwapigia simu unawaambia uchaguzi vipi huko, wanakuambia nchi haiwezi kuchukuliwa na Twitter. Siku imechukuliwa na Twitter nchi, nikawatumia message bana, vipi Twitter imeshinda? Hawakujibu message mpaka. Kwa hiyo tusiwe na matumaini,
Na wameparanganyika mpaka leo.
tusiwe na hofu kubwa sana kwamba, lakini jambo muhimu ni kuwa consistent kwenye struggle, ndio jambo muhimu kuliko jambo lote. Lakini kwamba mambo mazuri ama siku moja nchi itabadilika, hilo sina doubt, hilo sina doubt. Kwa baada ya kusema hayo, kwa tumshukuru Mwenyezi Mungu basi.
Ndio. Sawa. Karibu.
Mwenyezi Mungu tunakushukuru sana. Mara nyingi tumekuwa tunakutana hapa kwa mijadala mbalimbali kuhusu nchi yetu. Wewe mwenyewe umeona wengi walioitwa watumishi wa Mungu makanisani na misikitini ambao walipaswa kusema mambo ambayo yanasemwa hapa wamekaa kimya, lakini ukainua vizazi vingine, watu mbalimbali katika mataifa mbalimbali ndani ya nchi yetu, makabila na dini zote, kuweza kusema kwa ajili ya nchi yetu. Mwenyezi Mungu, kazi tumeifanya, kuna wakati inataka kutulemea na tutakata tamaa. Moja, kwa sababu ya culture ya watu wetu kutokuzingatia masuala ya haki, na mara nyingi tumekuwa tukidoji responsibility zetu, tukisema tunamwachia Mungu, na wakati umetupa akili, umetupa uwezo wa kufikiri, umetupa kila namna ya kufikiri, na wengine umewapa elimu za hali ya juu sana kutafakari mambo kwa kina na uwezo, wanasheria, wanasayansi, wachumi, kila aina ya watu katika fikra hizi za kupigania haki katika nchi yetu. Kuna wakati tunazidiwa kabisa, tunazidiwa na maadui wa haki na tunafikiri tutakata tamaa, lakini tunakuwa na matumaini kwa sababu historia inatuonyesha kuna wakati haki ilishawahi kushindwa. Uendelee kutusaidia, tuunganishe katika umoja wetu, utupe kuvumiliana, utusaidie Mungu Baba, umsaidie na rais wetu, umpe hekima, maarifa na busara, na wote wanaotawala nchi na wote wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Saidie majaji, ulisaidie bunge, wakapate kujua wao ni watumishi wa watu, na Mungu wewe ni Mungu wa watu wote wenye miili na roho. Kwa Baba, umsaidie rais hekima ya kwamba na maamuzi magumu, afahamu yeye ni rais wa nchi. Kwa Baba, ondoe udhaifu ndani yake ya kufikiri kwamba baba hawezi kutenda, kumbe baba ni mtu mwenye uwezo mkubwa kabisa. Umeweka nguvu kubwa ndani ya mwanamke na uwezo mkubwa ndani ya mwanamke, na umeweka mwanamke ni kitu cha kipekee Baba kabisa katika ulimwengu huu. Msaidie hekima rais, umsaidie kuamua bila hofu, msaidie kutenda haki na haki kapate kwenda kumpa heshima. Chama chetu kikiendelea kushindwa na chama cha CCM kwa haki na wema, ushindi huo Mungu Baba tutaubariki na tutakushukuru kwa ajili yake. Tunakushukuru Baba kwa sababu hujawahi kutuacha katika sala zetu, na Mungu Baba uwe nasi kuanzia sasa siku zote. Kesho kesi ya mwenyekiti Mbowe umsaidie Mungu Baba, na wote walioko magereza kwa kuonewa mbalimbali nchini, wote wenye taabu, wafanyabiashara wote wanaoonewa na kudhulumiwa, msaidie na umpe nguvu mwenyekiti wetu. Fahamu mwenyekiti amepitia mateso mengi, amenyang'anywa mali, amenyang'anywa biashara, ameumizwa, na sasa ametengwa na familia yake na colleagues wake pamoja na chama chake na ndugu zake. Misiba mingi imetokea ndugu zake, ameshindwa hata kuhudhuria kwa sababu ya uongo. Saidia na wale vijana wote, walinzi wake na wake zao na familia zao, ni watu wenye maisha duni kabisa. Mungu wangu wa mbinguni, hata kazi zao walizosema ambazo walikuwa wanafanya kabla kuwa walinzi ni kazi za kipato cha chini sana. So you can imagine maisha wanaoishi familia zao ni maisha ya ziki na maisha ya kifukara kabisa. Wape watu wa kuwasaidia, watu wa kuwapa chakula, watu wa kuwatia matumaini, na Mungu kufungue mlango watu hao wakapate kwenda kutoka magereza, wakapate kwenda kuwa na uhuru tena katika taifa lao, na utupe nguvu ya kuifanya kazi hii bila kuchoka usiku na mchana. Tunakushukuru Baba, ni katika Kristo Yesu, amen.
Amina.
Asante.
Asante sana. Asante sana Lema, tunashukuru sana sana.
Na tunakushukuru pia Shangazi Aisha kwa dua. Basi naomba tuchukue huu muda tutafakari kama ulivyosema, lakini tukapumzike na tupumzike tukiwa na matumaini, tusilale na hofu, tusilale na anxiety.